Leo hili halijafanywa na serikali, imefanywa na ndugu yetu ambaye ni mwekezaji hapa. Ametusaidia mambo mawili. Kwanza, anawekeza hoteli kubwa hapa, lakini pili, anawasaidia wananchi katika eneo analowekeza, na hawa ndio wawekezaji tunaowataka. Maana mwekezaji asinufaike yeye tu, yeye anufaike na wananchi wanufaike. Sasa hapa tutanufaika kwa mengi. Kwanza, hoteli yake itatupa kodi, hoteli yake itatupa ajira kwa vijana wetu, lakini kubwa zaidi amesaidia na wananchi katika eneo hili. Tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Kwa niaba yenu wananchi wa hapa, napenda kusema kwamba nimefurahi sana kuja hapa kufanya ufunguzi rasmi. Jina la msikiti umepewa jina langu, Masjid Hussein Ali Mwinyi. Alhamdulillah, si jambo dogo hilo. Jambo kubwa. Maana isiwe majina yangu yako kwenye maskuli na madaraja, na misikiti nayo ipate kidogo. Kwa hivyo nashukuru kwa kunipa jina langu kwenye msikiti huu, na kwa maana hiyo basi msikiti huu kwa kuwa una jina langu, nitaomba utunzwe mara zote, uwe mzuri, tusije baada ya mwaka mmoja hapa tukakuta hata rangi sio hii. Hili jina hili nakuombeni tuutunze msikiti huu. Kwa kumalizia, nimezungumza na mfadhili wetu hapa, tumesema tufanye jambo moja. Soko litahitaji matunzo na msikiti utahitaji matunzo, lakini kuna fedha kidogo itakayopatikana kutokana na watakaofanya shughuli zao hapa. Basi kwanza wawe tayari kuchangia kile kidogo. La pili, hicho kidogo kitakachopatikana kitumike katika utunzaji wa soko letu na msikiti wetu. Mwenyewe mwenye mali karidhia hilo na mimi nimeridhia hilo. Nimshukuru kwa dhati mfadhili wetu Bwana Nadhim. Alikuja kwangu wakati anataka kujenga hoteli yake hapa, akaniambia kwamba nitafanya msaada kwa wananchi wanaoishi karibu na hoteli, mnasemaje, tufanye kitu gani? Tukakubaliana kwamba ajenge hili diko au soko la samaki, lakini vile vile atujengee msikiti ambao utatumika na wavuvi pamoja na wananchi wa maeneo haya. Leo ameniita rasmi kuja kufungua kile ambacho aliniahidi. Kwa hivyo mimi nichukue fursa hii kumshukuru kwa dhati. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa mambo mazuri anayotufanyia. Natamani laiti madiko yetu yote hapa Zanzibar yangekuwa kama hili, zuri kabisa, safi, la kisasa, na sehemu hii imebadilika, haikuwa hivi. Sehemu imekuwa nzuri, ilikuwa kama vile pale, lakini sasa tuko namna hii. Ni matarajio yangu kwamba tutaitunza soko letu hili, tutatunza msikiti wetu, na wananchi wa hapa wote watapata mazingira mazuri ya kutumia.
Naye mbunge wa jimbo la Kiembe Samaki Mheshimiwa Ali Khalil Mirza amemshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuungana nao katika uzinduzi huo na kuweka mazingira bora ya wawekezaji, kwani ni miongoni mwa miradi mingi ambayo imetokea katika jimbo lake.
Na leo hapa tuko Mazizini, maarufu Mazizini kwa wavuvi na sehemu ya diko. Mheshimiwa Rais leo amekuja kuzindua majengo mawili, moja diko la kisasa ambalo kama tunaloliona liko nyuma yangu, lakini ya pili pia msikiti mkubwa ambao umejengwa kwa ajili ya wananchi wa eneo hili. Haya yamefanywa kwa Mheshimiwa Rais alipeleka ombi kwa mwekezaji ambaye anajenga hoteli na mwekezaji amekubali ombi hilo, na leo aliahidi kwamba diko na msikiti utapokuwa tayari atakuja kufungua mwenyewe. Na leo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuja kuzindua rasmi na amekuja kukabidhi diko kwa Wizara ya Uchumi wa Buluu na msikiti ofisi ya Mufti. Lakini pia msikiti huu umepewa jina lake Masjid Dr. Hussein Ali Mwinyi, na amewataka wananchi waendelee kutumia huduma hizi, lakini pia amewataka wananchi wazitunze huduma hizi na wananchi pia waweke usafi katika maeneo haya. Awali ya yote napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa muono wake na kuja hapa kuzindua majengo haya, Na hilo ni jambo la faraja sana kwetu na ni miongoni mwa miradi mingi tu ambayo mara hii imetokea katika jimbo letu la Kiembe Samaki. Kwanza hii ni tunaendelea katika shamra shamra za sherehe ya mapinduzi ya miaka 62 ya sherehe ya mapinduzi ya Zanzibar. Napenda kuwashajiisha vijana na nchi waendelee kushirikiana na serikali, waendelee kufanya kazi serikali na waendelee pia kujituma. Nafasi zinakuja nyingi na fursa zinakuja nyingi, kwa hivyo kila tukifanya kazi kwa pamoja na mengi mazuri yatazidi kuja.